Kristo. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na wito mtakatifu wa upadre. Nilipata upadre tarehe 8 mwezi wa 8 2018. Baba Askofu wetu ndiye aliyekuwa paroko wa parokia ya Ifunda, na hivi mimi nilipata upadre pamoja na Baba Mlangwa tukiwa mikononi mwake. Kwa hivi ananifahamu vizuri. Baba Askofu, nakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa kuniteua kuwa paroko wa parokia ya Chosi. Ninakushukuru kwa kuniamini. Siku ile uliponipigia simu kunitaarifu kwamba nimekuteua kuwa paroko wa parokia ya Chosi, kwa kweli siku ile nilikuwa nimevaa zangu jezi naenda kufanya mazoezi jogging. Kutoka pale nilirudi chumbani, nguvu zimeisha, nikaenda kulala, usingizi hauna. Na Baba Muhabile sikumwambia nini kimenitokea, na yeye mwenzangu hakuniambia kilichokutokea. Wote tulikuwa tumenyamaza tu, hakuna aliyekuwa anamwambia mwenzake nini kimetokea. Na ile siku ilikuwa tarehe 23, siku ya Jumamosi. Kwa kweli kwa askofu, usiku ule mimi sikulala. Sikulala kabisa, niseme kweli sikulala. Yaani mpaka inafika saa 6, saa 7, saa 8, mkavu kabisa, usingizi hauji. Hofu ilikuwa kubwa. Siku iliyofuata nakumbuka nilienda sali kule Chimala, nikaja kusali hapa. Sijui kama watu walikuwa walinigundua siku nilikuwa mnyonge mnyonge sana. Nilikuwa hofu ilikuwa kubwa, kwa paroko mimi nilikuwa sijawahi hata kufikiri. Kwa hofu ilikuwepo kubwa tu. Baba Askofu, nakushukuru sana. Nakushukuru kuniteua kuwa paroko, kuniamini kwamba naweza nikaiongoza parokia ya Chosi. Asante sana kwa kuniamini, na niahidi kwamba nitajitahidi. Wanavyojua wanachosi ni watu wenye ushirikiano. Nitajitahidi na nitajitahidi kwa msaada wa Mungu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria mpadizo wa mbinguni na ya Mtakatifu Pio wa 10, lakini pia nitafanya kazi nikiwa mikononi mwako. Kwa hivyo nahitaji pia msaada kutoka kwako Baba Askofu. Jambo la tatu, Baba Muhabile, paroko mstaafu wa parokia ya Chosi, ninakushukuru sana. Nilipoti hapa tarehe 16 mwezi wa 10 2021, ulinipokea kwa upendo sana. Na wanachosi baadhi walikuwepo hapa, mlinipokea kwa shangwe sana. Ninakushukuru, nimekaa nawe takriban miaka miwili na nusu. Nikuhakikishie Baba Askofu, Baba Martin, nimekaa naye vizuri sana. Nakumbuka siku ile ukiwa makamu askofu uliponiita kule ofisini, uliniambia unakwenda parokiani Chosi ukakae na padre kijana mwenzako ambaye hata story mnakutana. Nikuhakikishie kwa kweli tulikutana. Ninakushukuru sana kwa upendo huo. Nimeishi vizuri sana hapa Chosi nikiwa na Baba Muhabile. Tumeishi kwa upendo. Kwa kweli hatujawahi kutofautiana kwamba tumetofautiana yani hivi. Hapana, tumeishi kwa amani sana. Baba Martin, mimi nakushukuru sana. Namna tulivyoishi hapa kwa ushirikiano ulionionyesha tunafanya utume katika parokia ya Chosi na kwa yote ambayo umenifanyia mimi pengine binafsi, ninakushukuru mno, siwezi kuorodhesha, lakini Mungu akubariki sana, na mimi nikutakie utume mwema huko Usokami. Umenifundisha sana habari ya uchapakazi. Nilipokuwa nafika hapa nilikuwa najiuliza, unalala saa ngapi? Maana unakuta kidogo na pikipiki umechomoka na gari huku umeenda huku. Kwa kweli. Kwa hivyo hata kwangu pia ilikuwa ni shule kuchapa kazi sana kuwa paroko. Wewe wenyewe nakumbuka mara moja ulisema jamani, ilikuwa watu wakifika jamani paroko yupo, sasa nakuwa mwenyewe. Itabidi na mimi naamini kwamba hata kama kiatu chako hakitanitosha, basi na mimi kama alivyosema Askofu Ndingo, kupiga piga kiwi naweza nikakipiga. Asante sana. Lakini pia hapa nimeishi na watawa, Kazi ambazo tumezifanya hapa tukishirikiana pamoja. Lakini pia nawashukuru pia wanaparokia ya Chosi ambao hadi leo tumekuwa pamoja, na sasa nimekuwa paroko wenu, sio paroko msaidizi, sasa paroko wenu. Basi naomba sasa mnipokee kama paroko wenu, na naamini mmeshanipokea kama paroko wenu, lakini msinipokee kama paroko wenu kwa jina, ila mnipokee katika utendaji wa kazi. Mniombee sana, naomba mniombee, kuniunga kwenu mkono, hasa kuniombea, mniombee ili nitende vizuri kazi ya Mungu. Na niwaombe sana wanachosi, ushirikiano, umoja. Naomba tushikamane, kila mmoja aone kwamba kazi yake ni kuisaidia parokia ya Chosi kwenda mbele, sio kurudisha nyuma. Hilo naomba sana, kila mmoja atambue kwamba anao mchango chanya wa kuifanya parokia yetu hii ya Chosi isonge mbele. Wiki iliyopita baba paroko mstaafu amenipitisha kwenye baadhi ya viwanja vya parokia, Kigamboni huko, shughuli zinazoendelea kote tumepita. Kesho ni Jumatatu. Kwa hivi kazi zianze. Ile mipango ambayo ilikuwa imepangwa kwamba inatakiwa iendelee, inatakiwa ifanyike ndani ya mwaka huu, tunaendelea vile vile kwa spidi ile ile. Kazi zilizotakiwa zikamilike, tuhakikishe mwaka huu zinakamilika. Kwa hivi naombeni sana tushikamane, tushikamane kweli kweli. Makatekista wangu, halmashauri ya walei, waamini wote, naomba tuwe kitu kimoja. Kila mmoja ninaomba aone kwamba yupo kwa ajili ya kuisaidia parokia iende mbele. Tusitengeneze makundi yasiyokuwa na sababu. Alisababisha hivi, alisababisha wote tuwe na lugha moja. Mwenyezi Mungu atusaidie na naamini Mungu atatusaidia. Asante sana Baba Askofu, asante sana mapadre na waamini wote, asanteni sana. Baba Askofu, nakushukuru sana. Naamini mimi ndiye paroko wa kwanza kusimikwa nao tangu umekuwa askofu. Kwa hiyo na mimi nimeandika historia. Ninakushukuru sana. Na la mwisho, kama alivyotangaza mtangazaji wetu, tarehe 21 kule Usokami, Baba Mhavile anasimikwa kuwa paroko wa parokia ya Usokami. Niwashukuru waliomsindikiza tarehe 11, vijana wale wengine wale kadhaa ambao mlijitolea pia kumsindikiza, na washukuru. Naomba tarehe 21 watu wa Chosi tukamwagike Usokami. Baba Martin juzi tu alikuwa Usokami, amerudi tena hapa kwa sababu anatupenda. Angeweza kusema nabaki huku, amerudi aweze kushuhudia naposimikwa na tukabidhini parokia vizuri. Yeye anakabidhiwa, anasimikwa wiki ijayo. Ninaomba wana parokia ya Chosi tujitoe wengi kadri inavyowezekana, tuwepo wapi? Usokami, tukashuhudie baba yetu Mhavile na yeye anavyosimikwa kuwa paroko wa parokia ya Chosi. Ninaamini kwamba watu mtajitokeza wengi kadiri inavyowezekana. Asanteni sana, asanteni sana. Tuzidi kushirikiana kwa ajili ya kujenga parokia yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanikumbusha hapa, nilikuwa nimesahau kama ndio paroko. Basi kama paroko wa parokia ya Chosi, sasa naomba nimkaribishe Baba Askofu kwa neno. Mwasha Baba Askofu, karibu sana.